Pili 9 na nitasoma. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema kwa ajili ya Yonathani? Siba, palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, ni mimi, mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema yote, nipate kumtenda mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani naye mwana. Siba akamwambia mfalme, Yonathani naye mwana hata sasa aliye na kilema ya mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi naye katika mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutenda mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu. Akasujudu akisema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamuita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa bwana wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunasikia ni wakati Daudi aliweza kukumbukwa na Mungu na akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akakumbuka kulikuwa na ahadi walikuwa nayo na Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na ahadi na mtu na ukose kuitimiza hiyo ahadi, lakini tunaona Daudi akitimiza ahadi yake ambao aliambiana na Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona basi Daudi akiweza kuuliza ni nani ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Siba ambaye alikuwa ni mtumishi wake Sauli akamwambia yuko mtu mmoja ambaye ni kilema amebaki, naye ni mwana wa Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamuona Daudi akamwambia nenda ukamlete. Bwana asifiwe. Na wakati yule mtumwa akaenda na akamleta yule Mefiboshethi. Bwana asifiwe. Alipokuja akafika mahali pale, maandiko inasema akasujudu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliinama kwa miguu yake Daudi na akaweza kusujudu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuona Mefiboshethi akijiangalia yeye akajiona kama kwamba yeye ni mbwa mufu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini siku ya leo? Nataka kusema kuna wakati wa kukumbukwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu Mefiboshethi alikuwa amekaa mahali pale, hata kama baba yake alikuwa ni tajiri, hata kama familia yao ilikuwa familia ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikaa mahali pale na shida zake, akawa anajichukia kwa sababu alikuwa kilema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ulipokuja, yani akakumbukwa na Mungu, akaweza kujiona kana kwamba hafai kuwa amekumbukwa Na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ eyonaga ahana ta ngui nguũ, tondũ nĩguo maandĩko marauga. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo nĩaiguaga emenete, erora ũrĩa ahanaga. Mwathani Ngai arogocwo. Gũtiramakania ũmũthĩ, yani hakujalishi mpendwa, hata kama watu wanaweza kuwa wanakuona, wanaona kana kwamba wewe ni kilema. Unajua wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanakuangalia, wanaona ni kama wewe ni kilema wa mawazo. Hata kama wanakuona hivyo, nimekuja kukuambia ya kwamba kuna Mungu anajua kukumbuka watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuga rĩrĩa mũndũ ena thĩna, andũ monaga ta ateciragia. Mwathani Ngai arogocwo. Andũ monaga tarĩ wĩra atoĩ kũruta. Bwana asifiwe. Haleluya. Koguo Mefiboshethi alikuwa anajiona, yani watu wamemtenga. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa kukumbukwa na Mungu ukafika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩrenda kuga rĩrĩa Ngai arenda kũririkana mũndũ, to kũmũririkana tu, kwa sababu pia anakujaga na neema, anakujaga yani akiwa amebeba kibali. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona Mefiboshethi alipokumbukwa aliweza kukaa katika meza ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kula meza moja na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Gũtiramakania ũmũthĩ ũrĩa andũ marakuona. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ tondũ ũrĩa marakuona ũmũthĩ tiguo magakuona rũciũ hana. Bwana Yesu asifiwe. O we marakuonaga ta wĩ mwonju, makona ta wĩna wonje wa meciria. Haleluya. Nĩ magakuona ũhana ũndũ ũngĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe Mefiboshethu no aririkanwo. Mwathani Ngai arogocwo. Andũ makĩmuona mamuonaga mũndũ watiganĩirio. Ona nĩ ndĩreciria no gũkorwo rĩrĩa mahĩtũkaga mamuona nĩ maigaga ũyũ nyũmba yao yarĩ ya mũthamaki. Mwathani Ngai arogocwo. Gũtiramakania hata kama ni miaka mingapi umetumikia Mungu ukiwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa Mungu kuja kukukumbuka, yani akikuja hakuna mtu ataweza kuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndĩrenda kuga rĩrĩa Ngai atua gũka kũririkana mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũrigĩrĩria. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ waikaraga emenete. Yani ũngĩona mũndũ wehananagia na ngui nguũ, Mwathani Ngai arogocwo, onaga ta e mũkuũ nginya e muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahinda mangĩ hata kama tunamtumikia Mungu tunaonaga kana kwamba tulisahaulika, kama vile Mefiboshethi alikuwa anaona kama alisahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa, ni kwa muda tu umekaa mahali hapo unaona kama umesahaulika, ni kwa ihinda. Mwathani Ngai arogocwo, kwa sababu Mungu akikuja, yani watasema kwamba huyu ndiye ule mtu Mungu amekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndĩrenda kuga mahinda marĩa mũndũ aikarĩte, yani handũ araigua tarĩ wika. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ wambagĩrĩria gwĩciria na ũkambĩrĩria kuona ta Ngai agũtigire tene. Ona rĩngĩ ona andũ magũcũthĩrĩria makona ta Ngai agũtigire tene. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. No korwo macũthĩrĩria maugaga mũhunjia ũrĩa watiganĩirio nĩ Ngai. Haleluya. Mũhunjia ũrĩa ũikaraga oro ũguo ta ateciragia. Mwathani Ngai arogocwo. No ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ ta ũrĩa wacereire Mefiboshethu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rĩrĩa mũndũ e gatũra kau getagwo Lodibari, nĩ gatũra mũndũ aikaraga enyararĩte, nĩ gatũra mũndũ aikaraga eyagĩte, nĩ gatũra mũndũ aiguaga arĩ wiki. Bwana asifiwe. Haleluya. No ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ aroka kũririkana andũ ake nĩgetha amarute Lodibari amatware harĩa magĩrĩire nĩgetha marĩanĩre metha ĩmwe na mũthamaki. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Na ndaroka oro ũguo tu, aroka akuĩte irathimo ciake. Mwathani Ngai arogocwo. Na ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa Ngai araririkana mũndũ, mũndũ arĩkia kũririkanwo, ona andũ arĩa me hakuhĩ nake nĩ magĩaga na ũhoro ũcio wa kũririkana. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ tondũ Mefiboshethi wakati alipokumbukwa na Bwana, hata wale walikuwa Kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩ wega kũhingagia kĩrĩko. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ Daudi aliweza kutimiza ahadi yake. Bwana asifiwe. Ndarorire atĩ ũrĩa marĩkanĩrĩte kĩrĩkanĩro nake nĩ akuire. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ nĩ angĩakirire na auge atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ twarĩkanĩire na Jonathani nĩ akuire, ndangĩmenya kana nĩ ndahingia kana ndinahingia. Mwathani Ngai arogocwo. No onire kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire na Jonathani, akaona si Jonathani bali ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunaweka ahadi na Mungu ama tunaweka ahadi na mtu, tusionage huyo mtu ni yeye umeweka ahadi na yeye, ona ni Mungu uliweka ahadi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hizi ahadi huwa zinakula watu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu anaweka ahadi, anasema nitafanya, nitatenda. Haleluya. Na wakati ambapo ameweza kukumbukwa na Mungu, basi anasahau kuna ahadi aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ũcio nĩ ũndũ ũtũmĩte andũ aingĩ makorwo mena mathĩna. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Unaona kwamba huyo mtu hata kama nilimwambia nitamfanyia jambo fulani, hayuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa hayuko hapa, lakini Mungu yuko. Bwana asifiwe. Mungu anaona kuna ahadi katika moyo wako ulioweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema kuitimiza ahadi. Haleluya. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ rĩrĩa waiga kĩrĩko, ti mũndũ wigaga nake, nĩ Ngai wigaga kĩrĩko nake. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo Ngai arotũteithia tũtuĩke andũ a kũhingagia irĩko. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Kwa sababu tukifanya hivyo, basi tutakuwa tunamfurahisha Mungu. Haleluya. Hata kuhubiri kwetu kutafurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Tondũ rĩrĩa werĩra mũndũ kĩrĩko, wacoka waga kũhingia kĩrĩko kĩu, mũndũ ũcio nĩ aiguaga ngoro yake ĩinamĩte. Na rĩrĩa ngoro ya mũndũ ũcio yainama, nĩ ngoro ya Ngai ĩkoragwo ĩinamĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Koguo nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ ona thĩinĩ wa kingdom nĩ kũrĩ na kĩrĩko tũrĩkanĩire na Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na tũrĩkanĩire na Ngai no nginya tũhingie kĩrĩko kĩu nĩgetha nake ũguo tũrenda agatũhingĩria agatũhingĩria. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, wewe ambao ulikuwa unaona kama uko mahali pale umeachwa Lodibari, Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ aroka gũkũruta hau. Mwathani Ngai arogocwo. Mungu anakuja kukutoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. No gũkorwo ugaga nimehubiri miaka mingi lakini naona Mungu aliniacha. Bwana Yesu asifiwe. Hata si wewe tu unasema, unapata hata kuna wengine wanasema huyu hata kama anahubiri neno, mimi naonaga kama Mungu alimuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia wakati wa kukumbukwa na Mungu, maana naona umefika na hakuna mtu ataweza kuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati ũhunjagia Ngai no ũhunjagia ũkĩiguaga atĩ nĩ ta wĩmenete. Mwathani Ngai arogocwo. Ũkoragia kaĩ ahunjia arĩa angĩ Mwathani mekaga atĩa nĩgetha marathimwo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mahali hapo Mungu amekuweka ni ushuhuda ya kesho anakutengenezea. Haleluya. Ndiposa akikuinua wale ambao walikuwa wanakuona ukiwa mahali pale chini wakaweze kujua kweli ndani yako kuna Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imonage atĩ mũndũ ũyũ tukiona tondũ tũramuonaga aikarĩte ũguo na tukonaga ta ateciragia. Mwathani Ngai arogocwo. Mambĩrĩrie kuona ĩĩ nĩma kwĩna Ngai wĩ thĩinĩ wake ũrutaga wĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Koguo ndĩrenda kuga Lodibari tũtiraikara. Mwathani Ngai arogocwo. Kũu nĩ kwa ihinda. Bwana asifiwe. Kwa maana ninaamini ya kwamba Mungu ameandaa meza. Haleluya. Ili tukaweze kukula pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Kia Ngai ona muthenya ta ũcio wa Saturday no wone nginya president gũkũ. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩria Ngai akiuga. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo mũndũ ũyũ wemenetwo nĩ aririkanirwo rĩ, nĩkĩ kĩngĩrigĩrĩria Ngai akĩenda kũririkana mũndũ? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini kuna mambo makubwa Mungu ameandaa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anapokuja kutenda hii jambo, basi hakuna kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndĩrenda wambĩrĩrie kweheria meciria maku itũũra rĩu rĩa kwĩmena. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Gũtiramakania, hakujalishi umehubiri miaka 20. Haleluya. Huenda ikawa umehubiri miaka mingi lakini bado haujapata kitu. Bwana asifiwe. Maybe unatamaniki Mungu akubariki hata wewe uone ukiwa na gari. Ona niĩ no ndĩriragĩria. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. No nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, kuna siku moja. Bwana asifiwe. Jehova atatenda jambo ambao watu wataweza kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Onawe ndĩragwĩtĩkĩria Ngai atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ Jehova egwĩka igũrũ rĩ mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai arogocwo. Andũ matigage kuga mũhunjia ũrĩa wĩ thĩna, mauge mũhunjia ũrĩa mũrathime. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Koguo kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ wĩtĩkie Ngai na ũtigane na thĩna. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Tondũ Lodibari nĩkuo rĩu tũrorete kuma. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Kwa maana ninaona Bwana ameiandaa meza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kwamba wakati Mefiboshethu aliweza kukumbukwa na Mungu ati wale walikuwa maadui wake ati hawakuweza kuona, waliona. Bwana Yesu asifiwe. Nimeoneire na maitho mũndũ ũcio kĩrathimo. Haleluya. Koguo o arĩa maugaga mũndũ ũrĩa ũkoragwo e kĩonje, ũrĩa warĩ wa bamĩrĩ ya Saũlũ na arĩ mũthamaki. Haleluya. Mũthenya ũcio wakinya nĩ maugire na mũndũ ũcio nĩ mũririkane. Jesu anenehe. Koguo ndĩretĩkia Ngai nĩ atũririkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Na wapendwa, hata huu si wakati sasa, maombi tumeomba mingi sana ya harambee. Bwana asifiwe. Naamini sasa mahali imefikia, tunafaa kuomba maombi ya kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Tondũ kuga nĩ gũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ kuga ndũrĩ ũretĩkia Ngai nĩ ageka. Mwathani Ngai arogocwo. No ũhoro wa gũcokia ngatho tondũ nĩ thikũ itigarĩte. Bwana asifiwe. Unamshukuru Bwana, unamwambia Bwana, ninajua maombi yote tumeomba umeyasikia na utaijibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Koguo tũtigũikara harĩa o tũikare oro ũguo atĩ tũtegũcokeria Ngai ngatho. Huyu Mefiboshethu aliweza kumshukuru Bwana wakati aliweza kukumbukwa. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ndĩretĩkia wiki ĩno thikũ ici itigarĩte ithatũ. Haleluya. Nĩ wega ikorwo ciĩ thikũ cia gũcokeria Ngai witũ ngatho na kumwambia Bwana, umetutoa mbali na mahali tumefikia ni mkono wako. Haleluya. Kwa hivyo kwa ajili ya kumshukuru Bwana, ninaamini kuna mambo mapya Bwana atakuja kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩretĩkia mũthenya ũcio ona ithuĩ no tũkarĩanĩra metha ĩmwe na anene. Mwathani arogocwo. Kwa sababu kuna meza tumeandaliwa tukule pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ndũkagĩe na nganja na mahoya marĩa ũhoete Ngai. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama kuna kitu Mungu anachukia ni kuwa na taswisi na maombi. Bwana asifiwe. Ngai aigaga ndendaga mũndũ wa ngoro igĩrĩ. Nĩ ndĩrona harambee ĩno tegekĩka, nĩ ndĩrona anga ndĩgekĩka. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Mungu hapendi mtu wa roho mbili. Mungu anapenda mtu wa roho moja. Bwana asifiwe. Ati kwamba tuliamini atatenda, na hata sasa tumeamini. Bwana asifiwe. Na tukizidi kuamini hivyo, tutaona makuu ya Bwana ikitendeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mmoja, wakati nilipofungua kanisa, nikawa sikuwa na vyombo za kuhubiri, na nikasema nitafanya harambee ili Nione kama nitanunua vyombo. Bwana asifiwe. Na tukapanga harambee, lakini nilikuwa nasikia nikiwa na uoga sana, maana nikiangalia kanisa nilikuwa naona halina watu. Bwana asifiwe. Rĩu ndoragia Ngai, rĩu Mwathani, na hingo ĩyo ũririkane anabii nĩ mararia makauga tiga gwĩtanga, niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ngoka. Mwathani arogocwo. Rĩu ndageragia gwĩciria Ngai agoka agereire. Bwana asifiwe. Tondũ ndaroraga ngona andũ arĩa ndĩ nao matirĩ na kĩndũ. Bwana asifiwe. Lakini ikafika mahali neno la Bwana likanikujia likaniambia niamini, kwa sababu nisipoamini hakuna jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kuamini na nikaomba, nikaambia Bwana, nilipopanga hii harambee ulikuwa pamoja na mimi, na ninaamini hiyo siku utamalizia pamoja nami. Bwana asifiwe. No ndĩrĩa ndonire wale wa magegania, Mwathani Ngai arogocwo, kwa sababu hata sikuwa natarajia wale wageni nilikuwa nimeita wengi hawakufika. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alituma mgeni ambao sikuwa nimemuita. Haleluya. Akakuja mama mmoja akaniambia, mimi nimetumwa na mume wangu, akaniambia nikuje nilete pesa ya kununua mashini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ule mama aliposimama mahali pale alitoa pesa, mimi nikashangaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndĩrenda kuga ũrĩa Ngai ekaga, yani mawĩko ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama alisimama na ujue alikuwa wa kanisa, alikuwa wa kanisa na sikuwa nimemuweka kuwa mgeni. Haleluya. Kumbe ule mama alienda akaambia mume wake, tuko na harambee, hatuna vitu za kuhubiri. Bwana asifiwe. Mume wake akachukua pesa, hapo pesa ilikuja ikahesabiwa. Kweli nikaona kuamini Mungu ni kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tondu arutire mbeca igikira ageni arĩa rĩngĩ mangĩũkire. Mwathani Ngai arogocwo. Kwa hivyo nataka kusema Mungu anaweza kuwa ameandaa mtu mmoja, Bwana asifiwe, ama wawili, ikuwe yule ambao umetarajia si yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nĩ wega kwĩra Ngai ona rĩrĩa ũreta ageni, Mungu wewe ndiye mgeni wa kwanza. Bwana asifiwe, ambaye nimekaribisha katika hiyo harambee. Haleluya. Kwa sababu Mungu atatumana tu, agatũma mũndũ ũmwe kana erĩ. Mwathani arogocwo, moke meke kĩũndũ andũ mamake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuamini Mungu na tuzidi tu kumpea shukurani. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata kuwa Kingdom imeanza mwaka inaenda kumalizia mwaka, haleluya, ni mkono wa Bwana. Haleluya. Na nĩ kũĩ atĩ nĩ kũrĩ na ingĩ twakĩambirie nao no tũtirĩ nao. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩ tũretĩkia atĩ kwa sababu najua kuna macho imeangalia na imengojea ione na isikie. Haleluya. Reke tuone ũrĩa mũthenya ũcio makona. Reke tuone Ngai wao kana nĩakamaririkana mũthenya ũcio. Haleluya. Nataka kusema katika hii kikundi ya Kingdom Prayer kuna Mungu, kuna Jehova, na huwa anatenda na huwa anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tondu ona rĩrĩa niĩ ndakinya angũhererekera kwĩ hingo njiguaga ĩ rĩu thabarĩ ĩno yothe thiaga ngarĩhwo na kĩ. Mwathani Ngai arogocwo. No rĩrĩa ndathiĩ gũkua ngoro ngomete njũkĩragio ngona ndĩ hamwe na andũ a Kingdom na ndĩ kĩroto-inĩ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi sitatoka. Bwana Yesu asifiwe. No kĩrĩa kĩna bata rĩ nĩ gũtũria ngwatanĩro itũ na Ngai.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ wega kũmenyaga mwĩtũre wetirwo naguo mwambanĩrĩirie hana Ngai. Haleluya. Tondũ nĩ kũrĩ angĩ matete tigiti. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Koguo kĩrĩa nguga nĩ tũmenyere o mũndũ tigiti wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mũndũ amenyere tigiti wake tondũ tigiti waku nĩguo ũgagũkinyia. Haleluya. Kwa hivyo chunga imani yako, kwa maana imani yako itakufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja maombi, kumbuka umekuja kumwabudu Bwana, bali si mtu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunapojua hivyo hatutasema ati kingdom imenikwasa. Haleluya. Tũriugaga nyuma mahoya na nĩnyonire Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Koguo mũini akĩina araugire atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ kwanagĩa andũ mekũrehe ng'aragu magatũma ũririkane Misiri kwa ngoma kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Haleluya. Koguo tũmanĩrĩrie tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ na tũgĩe na ũgĩ tũtikanae gũtahwo. God bless you.